Zao ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwa support kwenye usiku wa The Godson.
Tupite na njia. Tupishane na njia basi. Na njia iwepo basi please.
Wamependeza kweli kweli na mavazi yao yamenakshiwa na rangi nyeupe kama ambavyo Marioo alituambia siku kadhaa zilizopita kwamba
Twende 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 twende.
hakuna dress code, lakini rangi nyeupe ndo itanakshi mavazi.
Sama turudi nyuma basi. Tutafanya interview hapo mbele twende. Twendeni basi.
So wako hapa kuhakikisha kwamba wanakutana na mashabiki zake na wanahakikisha kwamba kila mtu anapata burudani kubwa sana usiku wa leo. Marioo na mama mtoto wake Mama Amara Paula Kajala wamependeza kweli kweli. Nguo imenakshiwa na rangi nyeupe, lakini pia kuna ming'ao fulani hivyo, wamependeza kweli kweli. Ni usiku wa The Godson kuhakikisha kwamba mashabiki wote waliosogea eneo hili wanaburudika vizuri kabisa. The Godson, the album inaendelea kuwasogeza mashabiki pamoja, na Marioo yuko tayari kuperform kwa ajili ya mashabiki zake usiku wa leo. Wamependeza kweli kweli as couple, na wanawaona watu tofauti tofauti ambao wamefika hapo.
Stay here. Samahani kidogo, samahani.
Okay.
Tulieni, tulieni. Tulieni.
Sasa interview itafanywaje huku?
Itakaa. Taratibu. Maju, acha washuke, acha wafanye ka interview. Ah, subiri. Taratibu basi, sikilizeni. Hebu tufanye interview wote. Tusimsogelee sana.
Tuko hapa.
Tuna dakika 5 tu. Twende. Hey.
Marioo, hongera sana kwa usiku wa The Godson.
Asante, nashukuru sana.
Paula, kipi kikubwa ambacho unajivunia kwa Marioo usiku wa leo?
Vitu vingi,
Kikubwa sana?
kila kitu.
Kila kitu. Marioo, watu wengi wanasema Januari ni mwezi mgumu, lakini Marioo ameamua kufanya show yake Januari. Kipi ulizingatia mpaka kuweka show yako Januari?
Nafikiri ni kawaida yangu nilivyotoa hata The Kid You Know nilipiga Januari mwishoni. Kwa hivyo nilivyotoa hii pia Januari ni mwezi kama miezi mingine, isipokuwa tu kuangalia namna gani unaweza ukaichangamsha Januari ikawa kama Novemba.
Oh yeah.
Ya ndio kilichofanyika, lakini sio kwa janja wangu, namshukuru Mungu na sijaingia ndani, lakini naamini kumeitika sana.
Oh yeah.
Yes.
Wakati Mama Paula anafika hapa amekuja kama Nicki Minaj leo. Akaulizwa vipi unatarajia ndoa ya Paula na Marioo? Akasema natamani iwe hivyo. Hii ni show yako ya ngapi ambayo utafanya ukiwa kama mpenzi au baba mtoto wa Paula? Zijazo zote utakuwa labda mume wake. Hii ni show ya mwisho au pengine kuna mbili za mwishoni?
Ni jambo la heri, lakini hili jambo limekaa kimungu, yani neema ya Mungu na baraka zake na vitu vyake viendelee kuwa vingi ndani yetu ili tuweze kufanikisha hili. Kwa hiyo na iko mikononi mwa Mungu na nashukuru kutuchagua sisi, tuseme inshallah.
Oh yeah. Inshallah.
Yeah.
Paula, kwako wewe, tunazungumza kuhusu Omari kila siku, Marioo I mean. Kwako wewe pengine unatamani ndoa au unaona bado mdogo?
Natamani,
Nini kinakwamisha kama wewe unatamani?
hakuna kinachokwamisha. Wakati ukifika, utanioa.
Marioo, inasemekana alishatoa mali nyumbani, ni kweli hizi habari?
That's something private.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Marioo, leo tunaenda kusikiliza kwa mara nyingine tena The Kid You Know. Kitu gani kikubwa ambacho I mean The Godson.
Yeah. No. Not the kid you know. Yeah.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani watu waki-expect kabla hujaingia ndani?
Exactly. Tunaenda kuwafanya wa enjoy na muziki mzuri, performance nzuri, tumejipanga vizuri. Na sio leo hii The Godson naenda kama jina langu mimi kwamba ni usiku wangu, sio usiku wa album. Kwa hiyo ngoma zote ambazo wanazipenda tutaziimba leo.
Oh yeah.
Yes.
Kwenye hii album Paula, executive producer ni mtoto wako Amara. Wewe ushiriki wako ni upi?
Upo.
Sasa ndo mama sasa jamani.
Nataka aseme mwenyewe chef.
Yuko sawa, yeye ndo mtu ambaye kupo nikiona kwamba hii ameipenda na yes inakaa, kwa sababu nilikuwa na ngoma kama 32 tukachagua 15 16. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao walinifanya niamini kwamba ngoma hii ni sahihi kuwepo.
Oh yeah.
Kiukweli nawashukuru sana. Acha tuingie ndani tukatoe burudani. Hivi mmeona tulivyovaa mpaka chini? Hebu rudini nyuma.
Mmependeza, mmependeza sana, mmependeza
Rudini nyuma basi muone vizuri.
Basi turudi nyuma sawa.
sana.
Tunashukuru jamani.
By the way pia
Marioo, O2 Arena, watu wanasema warehouse umeigeuza hivyo, maana kila muda ambapo ukifanya show hapa kidogo
Eh.
sogea hapa Mbona warehouse umekuwa ukifanya kama O2 Arena, kila show ambayo unaifanya hapa, by the way, Global inaondoka, mashabiki zako wamekuwa wakipenda sana hili.
Ehe. Yeah.
Unajisikiaje kuona unaambiwa warehouse umeigeuza kama O2 Arena?
Mimi nashukuru, nasikia faraja sana na nia yetu ni ku maintain na kuendelea kufanya vizuri zaidi. So kila siku sehemu inaweza ikawa ni hiyo hiyo, lakini tunaifanya tofauti, na kama watu wamekubali kwa utofauti huo, basi mimi nashukuru. Yeah.
PAULA, Marioo akiulizwa kuhusu wewe kujihusisha sana na muziki wake, anasema wewe hujui sana kuhusu muziki. Kuna siku tutakuona umeingia kwenye biashara ya muziki pia?
Hapana.
Hapana, sio mwimbaji.
Hapana.
Tunashukuru, asante.
Hautaki.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Watu kaa.
Kizao ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwa support kwenye usiku wa The Godson.
Tupite na njia. Tupishane na njia basi. Na njia iwepo basi please.
Wamependeza kweli kweli na mavazi yao yamenakshiwa na rangi nyeupe kama ambavyo Marioo alituambia siku kadhaa zilizopita kwamba
Twende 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 twende.
hakuna dress code, lakini rangi nyeupe ndo itanakshi mavazi.
Sama turudi nyuma basi. Tutafanya interview hapo mbele twende. Twendeni basi.
So wako hapa kuhakikisha kwamba wanakutana na mashabiki zake na wanahakikisha kwamba kila mtu anapata burudani kubwa sana usiku wa leo. Marioo na mama mtoto wake Mama Amara, PAULA KAJALA wamependeza kweli kweli. Nguo imenakshiwa na rangi nyeupe, lakini pia kuna ming'ao fulani hivyo, wamependeza kweli kweli. Ni usiku wa The Godson kuhakikisha kwamba mashabiki wote waliosogea eneo hili wanaburudika vizuri kabisa. The Godson, the album inaendelea kuwasogeza mashabiki pamoja, na Marioo yuko tayari kuperform kwa ajili ya mashabiki zake usiku wa leo. Wamependeza kweli kweli as couple, na wanawaona watu tofauti tofauti ambao wamefika hapo.
Stay here. Samahani kidogo, samahani.
Okay.
Tulieni, tulieni. Tulieni.
Sasa interview
Sasa taratibu.
itafanywaje huku?
Acha washoot, acha wafanye ka interview.
Ah, subiri.